Karibu tena katika kipindi chetu cha michezo leo hii ambapo tutakwenda kujadiliana tena masuala ya michezo, ambapo leo hii tutakuwa tunajadili mechi ya Simba Sports Club dhidi ya KMC. Na kama kawaida mimi naitwa Mpamba Junior nikiwa na Thomas Nchimbi pamoja na mchambuzi wetu Miraji Bakari. Nyuma ya kamera yupo Rashidi Dokta. Na bila kupoteza muda tunakwenda kuzungumza mechi ambayo itakuwa ni mechi ya heshima kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine ni mechi ya kujihami zaidi. Ndugu mchambuzi, ndugu yangu Miraji, tunaona Simba ilivyokuwa na kiu ya kurudisha heshima yake ya ubingwa pale Msimbazi, lakini tunaona pia vile vile Azam ikitaka kuendelea KMC ikitaka kuaminisha mashabiki wake wa Kinondoni kwamba wao nao sio njia ya kumwacha mtu afikie kwenye malengo yake. Gemu hii kama mchambuzi unaitazamaje?
Ndugu mtangazaji, ni kweli game kati ya Simba Sports Club na KMC wakusanya ushuru wa Kinondoni, mechi inatarajiwa kuwa nzuri, lakini ikumbuke kwamba KMC imetoka kupoteza michezo yake miwili ya mwanzo, kwa inataka kufanya kitu, lakini bahati mbaya zaidi wanakwenda kukutana na mtu ambaye ameanza msimu vizuri, yani Simba Sports Club. Kwa mechi hii kama ilivyo ni kwamba KMC mechi hii watacheza mchezo ya kujiami na kuiheshimu Simba, huku Simba yenyewe ikiwa inataka kuendeleza rekodi yake. Ukiona kwamba Simba imecheza michezo mingi katika uwanja wa Taifa na msimu huu ameanza na rekodi nzuri. Kwa na ndio maana KMC kuupa nguvu mchezo huu, walikuwa na mechi ya kirafiki pale Avic Town na mabingwa wa soka nchini Yanga, mechi ambayo imeisha kwa kufungwa goli 2-1, lakini hatuangalii matokeo yalikuwaje. Lakini ndani ya mchezo ule KMC walionekana kuwa na mabadiliko zaidi na wamefanya vizuri zaidi, kwamba waliweza kufungwa goli na kusawazisha kupitia striker wao Sadala Lipangile. Na kwenye huu mchezo KMC kinachokuja kuwapa shida ni tatizo ambalo linaendelea kwenye ligi yetu la pre-season. Hakuwa na pre-season nzuri, na ni moja ya timu ambayo imefanya mabadiliko kwenye kikosi chake. Ukiona KMC sasa hivi ina maingizo mapya. Sasa unapokuwa na maingizo mapya alafu unakwenda kuikabili timu kubwa kama Simba, timu yenye mashabiki wengi, na tunaamini shabiki ni mchezaji wa 12, kwa hii inakwenda kupa mchezo mgumu kwa upande wa KMC. Kwa hiyo hapa sasa tunamzungumzia mwalimu Itimana Ntieli kwamba kwa uwezo wake, huyu ni mwalimu ambaye amepita timu nyingi hapa ikiwemo Simba ambao anakwenda kukutana nayo, na mwalimu Itimana anaifahamu vizuri Simba. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa hapa ni uwezo mkubwa na mbinu za mwalimu kwamba alitokea Simba na sasa yupo KMC. Kwa hichi ni kitu ambacho kitaifavor KMC.
Unaipa credit Simba kwa maana unaipa nafasi kubwa Simba ya kushinda gemu hiyo kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini ukiangalia KMC ni moja ya timu ambazo zimeacha kweli wachezaji wengi na wameingiza maingizo mapya, kwa sababu kuna takribani wachezaji 9 waliondoka kwenye kikosi, kama ni 9 ama zaidi. Sasa huoni haya maingizo mapya kama yanaweza yakawa na nia sasa ya kusema tunakwenda kupambana?
Ya ni kweli ndugu mtangazaji, kitu ambacho umekizungumza, lakini siku zote unapoenda kuongelea mchezo unaofuata unaangalia mchezo uliotoka nyuma. KMC hawakuwa na mchezo mzuri hapo nyuma, kwa sababu katika mchezo mmoja ambao wamecheza kule kaskazini mwa Tanzania wameonekana bado hawajawa na maelewano mazuri. Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema wanapoenda kukutana na timu kubwa kama Simba, kinachokuja kutokea kwamba mchezo utakuwa wao kwao una pressure. Kwanza ni ugeni wao na kutokuwa na muunganiko mzuri. Wana game moja ya kirafiki ambao wamecheza na Yanga. Ni kweli ilikuwa game ambayo imewapa nafasi kubwa ya kujitambua wao wako wapi.
Lakini ikumbuke kwamba tunaangalia na rekodi za Simba, michezo miwili waliocheza nyuma katika uwanja wa Taifa. Hii kidogo inanipa ugumu kuona kwamba KMC wanaweza wakahimili hivi vishindo.
Inakupa ugumu kuona KMC kama wanaweza wakahimili vishindo vya Simba mbele ya kina Clatous Chama, kuna kina Okra, moja ya wachezaji ambao wana spidi kubwa sana. Thomas Nchimbi, Simba anakwenda kukutana na KMC, moja ya timu ambazo tayari zimepoteza gemu mbili za mwanzo, na wanakwenda kucheza gemu ya tatu dhidi ya Simba wakijua kabisa wanahitaji kushinda ili wapate pointi angalau kadhaa pale. Lakini Simba nao wanataka kujenga heshima ya kuhakikisha wanashinda gemu ile na kuendelea kukaa kwenye msimamo wa ligi. Una lipi la kusema ama la kuzungumza na mchambuzi kuhusu gemu ya Simba na KMC?
Kwanza niseme KMC anakutana na Simba wakati mbaya kidogo. Na kwa nini nasema wakati mbaya? Nasema wakati mbaya kwa sababu tunaangalia performance ya timu ya Simba na KMC, unaona kidogo kuna utofauti kidogo. Tumeangalia mechi kadha wa kadha ambazo Simba wamecheza za kirafiki, wamecheza na Asante Kotoko, wamecheza na Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo tumeona muunganiko sasa unaenda kuwa muunganiko mzuri kwenye timu yao. Na nikiangalia KMC ni timu ambayo bado inatafuta muunganiko kutokana na ile maingizo mapya ambayo yameingia kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ni mechi ambayo KMC nawaonea huruma kwa sababu naona kuna kitu ambacho tutakutana nacho ambacho hawakukitegemea. Ukiangalia wings za Simba, ingawa namba 9 yao kidogo imekuwa kidogo inapana shida kwenye namba 9, lakini ukimwangalia Sako, Agustino Okra pale kunakuwa kuna shida. Lakini zaidi sana mchambuzi yeye atatusaidia kwa sababu ni mtaalamu wa hivi vitu yeye. Labda nirudi kwa Miraji, atusaidie kidogo pia mtazamaji wa Mgawe TV pia apate kufaidika kupitia kwa maelezo ya mchambuzi wetu hapa. Mheshimiwa Miraji, mechi ya KMC na Simba hii, unaonaje kwanza ule ukuta wa KMC na wings zile za Simba, shida sana sana kwa KMC, au ili KMC asipate madhara inabidi afanye nini?
Ndugu Mchimbi, napenda kukuambia kwamba katika hiyo game KMC lazima waiheshimu Simba, japo KMC kwenye nani backline yake bado wana yani hawajabadilika sana, wakiongozwa na Dante bado yupo pale. Hilo swali litakuwa sio gumu, lakini KMC watakuwa kwenye wana ugumu kidogo kwenye eneo la kiungo, maana kipindi cha nyuma walikuwa wana Masudi Kabae, wana Sam Kabunda Ninja, lakini mtu pekee ambaye amebaki pale ni huyu kiungo mshambuliaji Ken Ali Mwambungu, pale bado yupo. Wanakwenda kukutana na timu yenye viungo bora wa kuataki, maana tuna Simba unapokuja kuangalia ni moja ya timu inayotengeza nafasi nyingi za kufunga japo hazizalishi magoli. Kwa hiyo KMC watakuwa na kazi kubwa ya kuizuia Simba ambayo kama inakuwa ipo vizuri, unapozungumzia Clatous Chota Chama, Augustine Okrah, kuna huyu mtu anamuita Moses Phiri ambaye anaweza kusimama kama mshambuliaji kiongozi, lakini ana asili ya kutokea pembeni. Kwa KMC watakuwa wana tatizo sana kwenye eneo la midfielder mpaka kwenda kwenye eneo la ulinzi. Kwa mimi nitaka niseme kitu ambacho mwalimu Ntimana Ntieli ambaye ndio namzungumzia atakuwa ni special kwenye huu mchezo ni kuisoma Simba katika kipindi cha karibuni na kuiheshimu. Maana tunaposema mpira wa kisasa hakuna maana ya kupaki basi. Basi zuri linaloweza kukufaidisha ni lile ambalo litakuwa linaenda kuliko litakuwa limepaki. Kama wataruhusu kuisubiri Simba nyuma, watakuwa wana madhara sana.
Katika mechi mbili ambazo Simba ameshacheza tayari huko nyuma, imeonyesha kuwa na wachezaji hatari kidogo. Unamzungumzia Clatous Chota Chama, ni mtu ambaye ameanza kuasisti kama ilivyokuwa desturi yake, na watu wengi wanasema kwamba amerudi katika hali yake ya kawaida. Lakini unamwona pia Moses Phiri katika mechi mbili ana magoli mawili.
Okra ni ingizo jipya na goli moja. Na kiujumla hasa Chama ni mtu ambaye alienda Berkane karudi, watu wakazungumza sana kiwango chake sio yule, lakini baada ya mechi hizi mbili imesha ni mtu tofauti kidogo. Chama amekutana na nini hasa mpaka sasa hivi tunamuona kama alivyo hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapomzungumzia Clatous Chota Chama, anakuwa na madhara zaidi kama timu ambazo anakwenda kukutana nazo zinakuwa zinacheza kwa kujihami. Chama ni mtu ambaye unapompa uhuru wa yeye kucheza mpira ni mtu mbaya sana, na hata anapokuwa anaingia, anapotoka kwenye eneo kubwa kwenda kwenye eneo dogo la timu pinzani, kila anaposogea anakuwa na madhara. Na mara nyingi Chama anapokuwa anaingia kwenye 18 ya mpinzani huwa anamlazimisha beki kuingia kwenye kopi yake, na unapoingia kwenye kopi ya Chama huwa ana madhara sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, Clatous Chota Chama amerudi, na msimu uliopita alipokuwa amerudi kutoka Berkane alikutana na Simba ambayo mimi niseme tu ukweli, msimu wa mwaka jana Simba ilikuwa imeingiza maingizo mapya ya vijana, tukimzungumzia Pape Ousmane Sakho na Peter Banda. Hawa watu walikuwa hawakopi sana na Chama. Tofauti sasa hivi unapomwona Justin Hokla na ni Austin Okwa, hawa jamaa wamekuwa wanaendana sana na Chama na wana muunganiko mzuri. Kwa hiyo kinapokuja swala la zile tachi zinapokuwa zinapigwa pale kati, Chama yeye ni mbunifu, amekuwa kama ndimu. Anapopata mpira anajua aweke wapi na anapenda kusoma mikimbio ya wachezaji wenzake. Kwa hiyo mimi niseme Chama sasa hivi amekutana na watu ambao wabunifu ndani ya uwanja. Sasa sehemu kama hii Chama huwa utampa ufalme wake kila wakati.
Na bado tunaendelea na mjadala wetu, ingawa tunakwenda mwishoni kabisa. Bwana Nchimbi ameuliza swali na umeweza kumfafanulia, lakini sasa tunakwenda kuzungumzia tatizo la Simba sio kupata nafasi. Nafikiri ukimwangalia Okra, ukimwangalia Okwa, hata Clatous Chama amekuwa ameifanya timu pale inacheza, kuna pasi unaona zinafika. Shida kubwa ipo mbele pale kwa ndugu yetu Dejan ambaye kimsingi yeye inaonekana bado hajakaa sawa sawa, na naamini siku akaa sawa sawa Simba wanaweza wakafanya vizuri sana, na bila shaka anaweza akaanzia gemu yake hii. Naomba mchukue maneno yangu haya kidogo. Sasa gemu hii sasa yule Dejan mzungu ndo akaanza sasa kufanya mambo yake. Kwa hiyo tuanzie hapo, lakini vile vile bwana Miraji, ningependa tuzungumze sasa kwa Simba unayoiona Simba pamoja na mapungufu ya pale mbele, unavyoiona Simba, naangalia beki yake kwa maana ukuta wa nyuma wa ulinzi, safu ya ulinzi ya Simba na jinsi wanavyocheza kuanzia kwa maana kwa midfielders kwenda kutengeneza yale mashambulizi. Unazungumzaje Simba kwa ujumla, muunganiko wake? Je, wanaweza wakafanikiwa ndoto yao ya kuifunga KMC na mechi nyingine inayofuata baada ya kusafiri wakarudi wakaendeleza ubabe wao?
Kwa siku za karibuni mwalimu alikuwa kwenye mechi zake za ligi alikuwa anamtumia Inonga Baka pamoja na Mohamed Ouattara. Lakini Mohamed Ouattara na Inonga Baka hawa ni aina yote ni masentafu, kwa hiyo hakuna mtu anayemtuma mwenzake. Mimi nilifikiri mwalimu amrudishe Onyango kwa sababu Onyango ni mtu ambaye yeye ana asili ya ubeki. Tunaposema mlinzi lazima awe ameshika bunduki, na hata mwizi anapokuwa anapita maeneo ya jirani hawezi kuacha mlango wazi. Hiyo ndo kazi ya Onyango. Mwalimu hivi karibuni amemjaribu hata Nasoro Kapama, lakini anapokuwa anamchezesha Nasoro Kapama, unapomtoa kiungo kumleta kumrudisha nyuma, ina maana umemrudisha mtu aina ya beki center half. Kwa hiyo Simba hawana shida ya mtu wa mwisho, wana shida ya mtu ambaye mkabaji, yani kwenye mikimbio anacheza moja anaondoka. Kwa hiyo wale mabeki wa Simba inawezekana mchezo ambao utawafeva Simba na kumshauri mwalimu kuanzia mechi ya ligi na mechi za kimataifa, mimi nilikuwa nahitaji mabadiliko Kumrudisha kikosini naniu Joshua Onyango, na kama anataka kuimarisha zaidi eneo la ulinzi, basi katika wale viungo wawili wanaocheza kati ya Sadio Kanouté na Jonas Mkude, kipindi hichi Jonas Mkude ameonekana sijui ni kuchoka au ni nini, basi anaweza akamchezesha Sadio Kanouté na Inonga Baka, alafu hapa katika beki wa kati akamchezesha Mohamed Ouattara na Onyango.
Joshua Onyango na John Kude, Sadio Kanouté na Onyango.
Maana yangu nini? Anapokuwa huyu Inonga Baka ni atakusaidia kwenye ulinzi, lakini Inonga Baka ni mchezaji ambaye anapenda kucheza mpira na kwenda mbele. Kwa kutakuwa kuna kitu fulani ametengeneza, na ipo siku moja kama haya maneno yangu mtakuwa mmeyashika, Simba itakuwa imetengeneza kitu kingine tofauti kwenye eneo la midfielder. Kama Inonga Baka mwalimu siku ataamua kujaribu kumchezesha kiungo na kumhamisha kwenye eneo la beki, Simba itakuwa imetengeneza kitu kingine na chenye faida kubwa.
Kumekuwa na malalamiko mengi sana baada ya gemu ya kirafiki, baada ya kufungwa goli moja, watu wameanza mashabiki kukosa imani kwamba inaonekana mwalimu uwezo wake ni mdogo kwa maelezo ya mashabiki. Ingawa mimi nadhani ni swala la muda. Wewe unalizungumziaje hilo na uwezo wa mwalimu upoje kimataifa? Tunakwenda sasa kupambana kimataifa, Simba inaenda kukutana na Nyasa Big Bullet. Twende kwenye uwezo wa mwalimu na malalamiko ya watu.
Naam, ndugu mtangazaji, mimi nataka nizungumze uwezo wa mwalimu. Mwalimu Zolani anaonyesha uwezo mkubwa. Tunapokuwa timu inakwenda kucheza game ya kirafiki, mara nyingi huwa hatuangalii matokeo, tunaangalia tathmini ya mchezo ili mwalimu ajue wapi amekosea, wapi amefaulu. Ukiangalia game ya Simba ya kirafiki dhidi ya Wajibuti, Simba ilimaintain mchezo ndani ya vipindi vyote viwili. Kipindi cha kwanza ilipata position 61-39 na kipindi cha pili kulikuwa kama 70 na kitu, lakini matokeo Simba wakaja wakafungwa. Simba walianza kuchukua ule mchezo vipindi vyote, lakini mwalimu alitoa nafasi kwa chipkizi. Hata goli ambalo Simba wamefungwa, lile goli huwezi kulikuta hata kama Kennedy akiwa amesimama. Yule kijana alioingia kucheza beki wakati imepigwa mpira ulionekana una madhara, lakini wakati ana control ukamponyoka, Fuadi Mjanja akaushika, akamvuta kijana Alisalimu, kijana ambaye anachipukia na kuonyesha mchezo mzuri. Kama mwalimu Zolani atakuwa anataka matakwa yangu, kutokana na watu wamecheza hizi mechi, aishi kutoka kucheza mchezo wa kimataifa, Ben Kakolanya akiwa amepumzika, basi ningependa kuona mchezo unaofuata Alisalimu akiwa anasimama kwenye milingoti ya Simba. Ni kijana ambaye ameonyesha mchezo mkubwa katika michezo ya kirafiki, amekuwa man of the match. Kwa mimi niseme wasije wakavunjwa moyo mashabiki wa Simba kwa sababu ule mchezo Simba ilicheza vizuri kwenye ule mchezo, lakini ilikuwa mwalimu anapima wachezaji wake wote. Kwa ili sio tatizo kwa mwalimu kwamba ni kipimo halisi kinachomfanya mwalimu aonekane, hapana. Nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Timu hizi kubwa za Kariakoo, tunazungumzia Simba, Azam na Yanga, ni timu zinazopenda matokeo hata kwenye michezo ya kirafiki. Ni kukumbushe kitu, wakati tupo katika hatua za usajili, yani kwenye madaftari, watu wengi walihamia kwenye klabu ya Yanga Afrika kutokana na usajili. Lakini tulipokuja kucheza michezo yetu ile ya Yanga Day na Simba Day, Simba ikashinda, Yanga ikapoteza. Wapo wachambuzi walianza kusema kwamba Simba wametimia na ikaonekana kwamba Yanga labda wapoje. Mimi binafsi napenda kukosea ili nianzie pale. Kama mchambuzi naweza ni mwalimu, unapokosea unajua wapi. Kwa mwalimu Zolani kupitia mchezo wa kirafiki na Wajibuti atakuwa ameona wapi kuna makosa, aende akarekebishe na timu kupata matokeo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Mgawe TV, kama ambavyo tumesema awali, tulikuwa tuna uchambuzi wa mechi ambayo itakwenda kuchezwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo mnyama wa Msimbazi Simba hawa watakwenda kukutana na watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni almaarufu kama KMC, ambapo Simba anataka kwenda kuonyesha Ubabe wake wa kuendelea kukaa kwenye kilele cha ligi kuu ya Tanzania Bara. Mimi naitwa Mpamba Junior, nilikuwa na Thomas Nchimbi pamoja na mchambuzi wetu Miraji Bakari. Nyuma ya kamera yupo Dr. Rashidi. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ili iwe rahisi wewe kupata habari zetu pindi tunapoziweka. Mpaka siku nyingine, nasema asante na karibu.